Mheshimiwa Felista Bura atafuatiwa na Mheshimiwa Ali Keis Mohamed.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia na nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ya siku ya leo kwa uhai na baraka tele katika maisha yetu. Mheshimiwa Spika, nina mambo machache ya kuchangia na kwanza nipongeze wizara kwa kazi nzuri ambayo tumesoma kwenye bajeti yao na kwenye hotuba ya waziri, na nimshukuru kwamba sasa hivi wamekubali kukata vitalu kwa ajili ya wafugaji ambao wanazunguka maeneo ya ranch. Mheshimiwa Spika, kwetu Dodoma tuna ranch ya Kongwa na wananchi wanakwenda pale kwa ajili ya kwenye vitalu vile kwa ajili ya ufugaji. Lakini kitu ambacho naona ni kigumu kwa wananchi wangu ni kulipishwa ng'ombe moja shilingi 10,000 kwa mwezi. Shilingi 10,000 kwa ng'ombe moja kwa mwezi. Naona gharama hii ni kubwa sana Mheshimiwa Spika, kwa sababu pale ranch wanapoingia hakuna majani ambayo yamepandwa na watumishi wa ranch. Hakuna dawa ambayo wanapewa mifugo wanaoingia katika vitalu vile. Kwa hiyo ukisema kwamba mfugaji mmoja ana ng'ombe 50 tu, na ng'ombe 50 kwa Dodoma ni ng'ombe wachache sana. Ng'ombe 50 kwa mwezi akiingiza kwenye kitalu cha ranch ni shilingi 500,000 kwa mwezi mmoja. Mheshimiwa Spika, niombe wizara ione namna ya kupunguza bei hii ambayo ni kubwa katika vitalu vyetu ili kuwasaidia wafugaji. Hawana maeneo ya kuchunga ng'ombe, hawana maeneo kabisa, na wanapomtoza mfugaji shilingi 10,000 kwa ng'ombe mmoja, akitoka pale hana pa kuuza maziwa. Dodoma hatuna kiwanda cha maziwa, mpaka uende Arusha, mpaka mfugaji apeleke maziwa Iringa, kitu ambacho ni kigumu na ni gharama sana kwa mfugaji. Lakini mbali ya hivyo, wangetoa elimu kwa wale ambao wanafuga katika vitalu vyao. Hakuna elimu yoyote inayotolewa kwa wale wafugaji ambao wanafuga kwenye vitalu vya ranch na wanashindwa kununua mitamba ile. Bora wangeruhusu mitamba ya ranch ikapanda ng'ombe za wafugaji ambao wameingia kwenye vitalu, lakini hawakubaliwi. Na mtamba moja wanauza 1,600,000. Sasa mfugaji achunge ng'ombe kwenye kitalu shilingi 10,000 kwa mwezi kwa kila ng'ombe, lakini akitaka mtamba anunue 1,600,000. Mheshimiwa Spika, sio haki. Ninaomba sasa wizara iangalie namna ya kusaidia wafugaji wanaoingia kwenye ranch ambao wamekodi vitalu kwa bei ndogo, lakini wapate elimu, na zaidi ya elimu wakubaliwe mitamba ya ranch iwapande ng'ombe wa wale ambao wako kwenye kitalu. La pili, Mheshimiwa Spika, ni swala la chuo chetu cha TALIRI cha Mpwapwa. Chuo hiki ni cha siku nyingi, ni chuo cha zamani, kinazalisha wataalamu wazuri na kimepewa eneo kubwa sana na serikali ya wilaya Mpwapwa. Lakini Mheshimiwa Spika, hawana vifaa. Watumishi vibarua wa pale hawalipwi. Waliokuwa wanashughulika mashambani kulima na kupanda majani kwa ajili ya ng'ombe walikwisha acha kazi, wala haki zao hawajalipwa. Lakini vibarua waliopo, kuna vibarua 70 pale, nadhani wako zaidi ya 70, hawajawahi kulipwa. Mheshimiwa Spika, niombe kama kweli chuo kile ni cha thamani kwa serikali yetu, kama chuo kile kina manufaa kwa nchi yetu, Mheshimiwa Spika, serikali ione namna sasa ya kukisaidia kile chuo. Hata vifaa hawana, wanatakiwa kulima na kupanda mazao kwa ajili ya ng'ombe wale wanaowafuga pale. Na ng'ombe wa Mpwapwa ni wazuri mno, ni wazuri sana hata kwa wafugaji wa moja moja, lakini hawana vifaa. Mheshimiwa Spika, ninaomba serikali sasa iwahudumie. Mheshimiwa Spika, niseme tena juu ya kiwanda cha Safi kilichopo Rukwa. Ni declare interest kwamba mimi ni mjumbe wa PAC na tumekagua fedha ambazo zilitolewa na serikali kwa ajili ya kiwanda hiki. Ni zaidi ya miaka 5 Serikali haijafaidi kitu chochote na hiki kiwanda, na serikali ilisema inaingia ubia na yule mwekezaji na wakaingiza zaidi ya bilioni 10 kwa ajili ya kiwanda hiki, lakini hakuna manufaa yoyote ambayo serikali inapata kupitia kiwanda cha Safi. Ninaomba serikali sasa leo watakapohitimisha watuambie ni nini ambacho kinaendelea juu ya kiwanda hiki, maana fedha zile ambazo ziko pale zilizowekezwa ni mali ya umma, ni mali ya wananchi. Mheshimiwa Spika, niongelee pia machinjio ya Ruvu. Serikali imeweka fedha nyingi sana pale Ruvu, fedha nyingi. Tulijenga machinjio ya Ruvu kusaidia machinjio ya Dodoma, kusaidia machinjio ya Vingunguti, lakini Mheshimiwa Spika, majengo yale yamekaa bure tu, hayana kazi. Fedha za serikali zimeingia mle, hakuna kinachoendelea. Tuliambiwa mashine zilishaletwa pale kwa ajili ya machinjio ya kisasa. Mheshimiwa Spika, hakuna kinachoendelea. Je, tunaanzisha miradi ili tuache njiani kweli? Je, tunatumia fedha za umma ili zikae ziharibike bila matumizi? Mimi sidhani kama ndio lengo la serikali. Lengo la serikali ni kuanzisha mradi na kuona kwamba mradi ule unawafaidisha Watanzania, na wako wanaotafuta na wanachinja nyama hapa, ng'ombe, mbuzi, kondoo Dodoma, kusafirisha nchi za nje. Machinjio ya Ruvu yangesaidia hata machinjio ya Dodoma, lakini Mheshimiwa Spika, majengo yale yamekaa pale hayana kazi. Naamini na vifaa vilishakuja, lakini hakuna kinachoendelea. Na sijui kama vile vifaa viko Wizara ya Mifugo au vile vifaa vilishauzwa au bado viko bandarini mpaka sasa. Mheshimiwa Spika, nipongeze wizara kwa kwamba wameamua sasa kupitia ranchi ya Ruvu kwamba wameingia ubia na RIDP kwa ajili ya kujenga kiwanda kikubwa kwa ajili ya kuchinja, kwa ajili ya kupaki nyama na kwa ajili ya mambo kama hayo yanayohusu mifugo. Ni jambo jema kabisa, ni jambo jema. Lakini kwa nini tusitumie kama kiwanda hicho ambacho tusitumie ranchi zetu? Ranchi ya Dodoma ina mifugo mingi, ranchi ya Kongwa ina mifugo mingi.
Asante sana.
Nilidhani kwamba ni vizuri ranchi zetu zikasaidia kuwa mfano katika tukajenga viwanda vya maziwa, vya nyama katika ranchi zetu kuliko kujenga maeneo ambayo hayana mifugo. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Felista.